Sisi leo tumeweza kufika hapa kuweza kupokea vifaa vya muhimu sana ambavyo ni vifaa vya welding and fabrication. Vimeweza kufika hapa Weru through Young Africa Works yenye ambayo imeshikiliwa mkono na Mastercard Foundation. So mimi kama mbunge wa eneo bunge hili nimekuja hapa kuthibitisha na kuweza kupokea huu mzigo wenye ambao tumeweza kuletewa hapa. Hili ni jambo muhimu tena sana kwa sababu vijana wetu wengi wanataka kufanya welding and fabrication courses, lakini hakuna ile shule yenye ambayo iko na vifaa na inaweza kusupport such kind of courses. Vijana wetu siku hizi wengi for such courses wanafanya huko mitaani tu, ambao wengine hawako licensed, na ndio maana unakuta kuna manyumba mengine maybe yanajengwa kwa sababu imefanywa tu na watu wenye ambao hawajapitia through a professional course, zinaenda kuharibika hizo nyumba. So nataka nitangaze kwa Kenya nzima na hususan kwa watu wa Malindi kwamba welding and fabrication courses saizi zinapatikaniwa hapa ndani ya Weru Technical Institute, ziko hapa. Yoyote yule ambaye ako na interest ya kufanya hii course, mujue munaweza kumfikia mwalimu mkuu muweze kupata more information ili ziweze kutusaidia sisi. Juzi juzi tu timu yangu walikuwa wanatembea mashinani kuhamasisha watu na kuuliza watu kuhusu mapendekezo ya projects za CDF, na unakuja kukuta ya kwamba kuna hizi courses ndogo ndogo, these short courses hazipatikaniwa hapa ndani ya Malindi. So leo Weru, na Weru ni yetu, Weru ni ya watu wa Malindi na wa Kenya, lakini hususan sisi watu wa Malindi, na ni lazima sisi tuwe tuna jukumu la kukuza mashule yetu, kwa sababu ndio ni kitu ambacho kiko kwetu sisi saizi. Na Weru ilianza hivi juzi juzi, lakini amongst so many TVETs in Kenya, Weru I must recommend that it is doing so well, kwa sababu kuna TVETs zingine bado hawajatufikia. Kilichobaki tu saizi walimu wako very dedicated staff, the principal yuko hapa, very dedicated man kwa kazi yake, he has a lot of passion. Tujitokeze kwa wingi. Letu ni kuhakikisha ya kwamba hapa Weru we turn it into a polytechnic, na najua the national polytechnic maeneo mengine wako nao, Mombasa wako nao, wapi wako nao, hata pia sisi wa Malindi we deserve kupandishwa cheo from this level na tuweze kufika polytechnic level. Na wale wawekezaji, wale wanabiashara ambao wako within Malindi, pia ningependa kuwapatia changamoto ya kwamba Baolala Center now it is growing. It is one of the fastest growing centers in Malindi constituency. Let us take advantage of this. Wenye kuja kujenga huku, kununua maploti, muje mujenge mahostels, watoto wako by next year pia wataongezeka pia wanafunzi. So kuna uhitaji wa more hostels, kuna uhitaji wa more mahali pia pa kuweza kuaccommodate walimu, mahali pa kuweza kuaccommodate the growing town that it is becoming. So mimi ni hilo tu kwa leo kusema ya kwamba mwalimu, tutashirikiana na through my office kwa sababu next year tayari tumeshapeleka proposal zetu sisi za CDF. So kulikuwa kuna program hapa Jilore, nilikuwa nimeambia kijana wangu Iha aweze kuzungumza na watu wa ofisi pamoja na principal, na mimi nimesema hapa Jilore Ward nataka through CDF tuweze kusponsor 150 students waweze kufika hapa Weru. Najua mwalimu utanidai polepole. Mwalimu atanidai polepole kwa sababu tumeshajuana saa hizi, lakini tunataka the locals around here waweze kufeel the impact of this project, na wale ambao wako mbali kule zaidi Malindi, we will see, we will talk to the MCAs tuweze kujua ni wangapi ambao tunapata, lakini wale ambao wako within Jilore, you have no reason as to why usiweze kufika hapa Weru kuja kujipatia masomo na kujiendeleza kimaisha. Asanteni sana.
Swala la